Naam, na hii ni Sam Media Online TV. Na sasa Young African moto wameuwasha, Yanga moto wameuwasha, na moto wameuwasha hauwezi kuzimika, hakuna mtu wa kuweza kuuzima. Sasa Young African anatarajia kushuka dimbani, kwenda kuikabili timu ya Ruvu Shooting, na Young African amebakiza michezo mitatu, na huu mchezo wa Dodoma Jiji atakapokutana nao Yanga atakapokutana na Dodoma Jiji, iwapo atamwazibu na iwapo atashinda, basi Young African, yani wananchi wataweza kutangaza ubingwa, maana wamebakiza mechi moja tu waweze kutangaza ubingwa, na wamebakiza mechi tatu ambazo hizo wakicheza nazo wanakuwa wamemaliza mzunguko, lakini katika mechi moja tu ya Dodoma Jiji, iwapo watashinda wataweza kutangaza ubingwa. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Kabla hujafanya chochote na kabla sijakupa uhondo wote wa mchezo huu wa Young African dhidi ya Dodoma Jiji, kabla sijakujuza chochote kuhusiana na mchezo huu, nikusihi tu ikiwa ni mpya katika channel yetu hii ya Sam Media Online TV, nikusihi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kutokea hapa Sam Media Online TV. Lakini habari kubwa tuko na usiku leo, kubwa kuliko zote kabisa kutokea hapa Sam Media Online TV ni kuhusiana na mchezo wa Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao utaweza kuchezeka hapo Chamazi saa 10 kamili jioni. Young African mabingwa wa kihistoria, Young African dhidi ya Dodoma Jiji. Yanga amebakiza mechi moja tu ambayo akiweza kuishinda basi ataweza kutangaza ubingwa, na kesho sasa Yanga anaenda kukutana uso kwa uso na Dodoma Jiji. Yaani anakutana na Dodoma Jiji kutoka katika makao makuu ya nchi, kutokea huko mkoani Dodoma. Dodoma Jiji wanatoka mkoani Dodoma na kuwasili hapa Dar es Salaam, ambapo ataenda kukutana na Young African katika dimba la Chamazi saa 10 kamili jioni. Kabumbu ndio itachezeka hapo. Young African iwapo ataweza kucheza mchezo huu dhidi ya Dodoma Jiji basi atatangaza ubingwa, lakini iwapo hataweza kushinda mchezo huu hatatangaza ubingwa, atatangaza ubingwa katika mechi nyingine atakayoenda kukutana nayo. Sasa Young African kwa kiwango ambacho wanacho sasa, kwa kikosi ambacho wanacho sasa wananchi, maana wamezidi kuwa wa moto siku hadi siku, kiwango chao ndivyo kinavyozidi kupamba moto siku hadi siku. Kwa hiyo kesho kuna uwezekano wa Young African akaweza kuwazibu Dodoma Jiji na akajitangazia ubingwa, akajichukulia kombe la ligi kuu ya soka la Tanzania, maana Simba wao wameshindwa kufanya hivyo, sasa wananchi wao ndio wanahitaji kufanya hivyo. Young African uwezo anao wa kuweza kuwazibu Dodoma Jiji. Dodoma Jiji wao ni nani? Wao wanaweza kuwavimbia kweli wananchi? Hatujui, hatuzani kama inawezekana, maana kikosi cha Young African sasa ni cha moto, kimepamba moto siku hadi siku. Yani kila mchezaji wa kikosi cha Young African ana ubora mkubwa ambao yani walivyofundishwa na kocha Nasir Nabi, kikosi kinazidi kuwa vizuri. Yani wachezaji wote wa Young African wana uwezo mkubwa, wa kuweza kufanya vizuri, wana uwezo mkubwa wa kuweza kushinda mechi yoyote. Kwa hiyo kesho kazi wanayo Dodoma Jiji, inabidi wajipange. Lakini mchezo wa mpira ni kama kazi zilivyo za kazi zingine, ukidharau tu mwenzako anakuadhibu. Kwa hiyo hata wananchi Young African japokuwa ni mabingwa wa kihistoria, ikiwa wanaweza kujisahau hata kidogo, basi wanaweza kachomekwa goli, wanaweza wakafungwa, maana mpira ni kama kazi zilivyo kazi zingine. Lakini Dodoma Jiji inabidi wawe makini sana, waweze kujirinda, waweze kutumia ulinzi wa kutosha na wacheze mpira, wasiogope, wasiwaogope wananchi, wacheze mchezo kama wanavyocheza michezo mingine, maana hii mechi ni kawaida tu. Kwa hiyo inabidi wafanye kitu bora ili waweze kuondoka na ushindi, lakini sio rahisi kihivyo Dodoma Jiji kuwazibu Young African, sio kirahisi, sio kirahisi hivyo hata kidogo. Dodoma Jiji akawazibu wananchi, maana wananchi jinsi walivyo sasa hivi ni wa moto kweli kweli, na kila mtu anajua, wala hakuna mtu asiyewajua wananchi, hakuna mtu asiyewajua Yanga. Yanga wamekuwa wa moto siku hadi siku, viwango vyao ndivyo vinavyozidi kupanda moto, viwango vyao vinazidi kupamba moto siku hadi siku. Yani kikosi cha Young African kiko vizuri, maana mpaka sasa kiko kwenye Upande wa kombe la shirikisho Afrika. Kwa hiyo tunaona bado Young African wanazidi kuwa na uzoefu mkubwa. Kwanza huko katika upande wa kombe la shirikisho na mabingwa wa Afrika ni wanakutana na timu tofauti tofauti, wanakutana na watu wenye uzoefu tofauti tofauti. Kwa hiyo Young African wanazidi kupata vitu vigeni ambavyo walikuwa hawavijui. Maana unapocheza na timu tofauti tofauti ndivyo kiwango chako kinavyozidi kuwa bora. Kwa hiyo ninaweza nikasema kwamba Dodoma Jiji kazi wanayo na wana wakati mgumu, lakini nao hawataki kushuka daraja, wanahitaji kuongeza alama tatu, na alama tatu kwao ni za muhimu sana Dodoma Jiji, ili waweze kupanda, waweze kuongeza alama zao na waweze kuzidi kupanda daraja. Lakini sasa kwa wananchi Young African, alama tatu pia nao wanazihitaji kwa hali na mali, kwa namna yote, kufa na kupona wanazihitaji ili waweze kujitangazia ubingwa, ili waweze kutangaza ubingwa. Maana katika alama walizokuwa nazo alama 71, wana pointi 71. Iwapo watashinda dhidi ya Dodoma Jiji, basi watakuwa na alama jumla 74 na watajitangazia ubingwa. Kwa hiyo wananchi, yani Young African, hizi alama tatu wanazihitaji kwa hali na mali, afe mwizi au afe mlinzi, yani wanazihitaji kwa namna yoyote ile, yani kufa na kupona. Wananchi huambii kitu, wanazihitaji alama tatu ili waweze kujitangazia ubingwa katika ubingwa wa kombe la ligi kuu ya soka la Tanzania. Maana Simba wao wameshindwa kuweza kuchukua hili kombe, wao wameshindwa kufanya vizuri. Sasa wananchi wao wanahitaji kufanya vizuri na waweze kujitangazia ubingwa. E bwana, tutaona hiyo kabumbu ifikapo kesho, tuone nani bingwa atakayefanya ushindi, atakayeondoka na alama tatu. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV, ikiwa tu ni mpya katika channel yetu hii pendwa kabisa Sam Media Online TV, kabla hujafanya chochote nikusii uweze kubonyeza alama ya kengele, yani uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu, ili uendelee kujipatia habari za kimichezo kiurahisi kutokea hapa Sam Media Online TV. Na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Na hii ni Sam Media Online TV.